Yes, kama kawa, hii hapa ni Global TV, mimi naitwa Brens. Nipo na mchongo huu hapa hivi kuhusiana na Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram kwenye Insta story pale ameposti video ambayo ikionyesha plate number za magari ambazo zimeandikwa Kajala. Ikumbukwe Harmonize ameshamnunulia Kajala magari mawili aina ya Range Rover. Kwa hiyo plate number ambazo amezishikilia hapo ni plate number ambazo zitawekwa kwenye magari hayo na zimeandikwa Kajala. Sasa Harmonize kwenye video hiyo ameandika kiujumbe kidogo pale ambacho kinasomeka "Here we go baby Tanzanians", akaweka pale emoji za magari mawili na akaandika kuwa "Ready now 5 millions for her name only, love you baby." Kwa maana kwamba Harmonize amelipa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuweka jina la Kajala kwenye plate number za magari hayo. Umeona, lakini Harmonize hajaishia hapo. Kwenye Insta story hapo hapo kwa mbele ameandika "I just hustle and love my woman. I'm trying to show how I need her back to my life. I'm not showing off." Yani kwa maana kwamba Harmonize amesema anataka kupambana kwa sababu anampenda mwanamke wake, na amesema pia anajaribu kumuonyesha ni jinsi gani anamhitaji arudi kwenye maisha yake, na kwa michongo yote ambayo anaifanya sio show off, yuko serious. Sasa Harmonize hapa ameweka wazi kwamba yeye na Kajala bado hawajarudiana, ila bado anazidi kupambana kumrudisha kwenye maisha yake. Zimekuwepo stories za kwamba Harmonize pamoja na Kajala tayari wamesharudiana. Hii ni mara baada ya kubia unblocked kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala, ambapo tumeona kwa sasa Harmonize anapata hadi nafasi ya kulike pamoja na kucomment kwenye peji ya Kajala. Ikumbuka Harmonize pia aliwahi kutujuza ameblokiwa na Kajala kwamba hawezi kutuma meseji, kulike pamoja na kucomment. Lakini baada ya kuona mchongo huo tukaona masharti kama yamelegezwa hivi kwamba labda Kajala anaanza kurudisha moyo pole pole na huenda labda wamesharudiana kwa sababu ya komenti ambazo Harmonize alikuwa akiziweka. Lakini sasa hapa akatujuza bana, bado hajarudiana na Kajala kupitia yale maneno ambayo yameandika na kusomea tena. Ameandika "I'm trying to show how I need her back to my life." Yani anajaribu kumuonyesha ni jinsi gani anamhitaji arudi kwenye maisha yake. Sasa mstari huo ni jibu tosha kabisa kwamba yeye pamoja na Kajala hawajarudiana bana. Ndo anajaribu kuweka jitihada zake kubwa kumrudisha mwanamke wake huyo. Sasa tufahamu kama juhudi za Harmonize kumrudisha Kajala zitazaa matunda. Mimi na wewe hatufahamu, anayefahamu ni Kajala mwenyewe kama atarudi au hatarudi. Umeona? Mimi naitwa Brens bana, nicheki kwenye Instagram pale, naenda kama Brens_tz. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii pia, tunaenda kama Global Publishers. Twitter ni Global Habari. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi za kiburudani, kimichezo, kisiasa pamoja na kijamii. You understand? I'm out man.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.